Hongera kwa kuongezewa nguvu.
Wow. Asante.
Usimshike mtu yoyote na wala asikuguse mtu yoyote kabla kumfikia muhusika.
Asista,
Shida yako nini?
unaonekana hujui maisha ni nini, na ndio maana huna adabu kwa kila mtu. Sio kila anayekuja kwako ana shida na wewe, mwingine anakuja kwa ajili ya shida zako. Shika, umedondosha. Jifunze kuishi na kila mtu, itakusaidia katika maisha yako.
Nipo nje kwako hapa.
Umefuata nini muda huu?
Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe mkuu.
Okay, nakuja.
Samahani mkuu, wakati naenda kupeleka ile nguvu, njiani kuna kijana alinishika kwa bahati mbaya.
Kama utaleta uzembe tena kwenye kazi na kurudia ujinga uliofanya, itakuwa ndo mwisho wa maisha yako.
Samahani mkuu, haitajirudia tena, ni bahati mbaya tu.
Shika hii. Humu ndani kuna kitu. Hakikisha aliyekushika anakishika hiki ili kurudisha nguvu zetu.
Sawa mkuu.
Sina shaka na utendaji kazi wako na kuamini utafanya kazi kwa weledi. Sawa? Haya, potea. Unaonekana una bahati mbaya sana kijana.
Kwa nini?
Nguvu uliotakiwa uipate imeenda kwa mtu mwingine kwa uzembe wa Mima.
Kivipi yani? Nimekaa hapa siku mbili nzima nikisubiri hiyo nguvu. Inakuwaje imepotea kile rahisi?
Kumbuka unaongea naye hapa ni mkubwa wako wa kazi. Ina maana hata nguvu ukija kuipata si kwa ajili ya kazi zetu, itakuwa ni kwa ajili ya kupambana na mimi tu.
Samahani, nilipitiwa mkuu.
Jifunze sana kuzuia hasira zako.
Kwa hiyo inakuwaje tena mpaka hapo?
Haina haja ya kuendelea kuwa hapa. Nenda nyumbani ukapumzike mpaka tutakaporudisha nguvu tuliyoipoteza.
Mbona sasa umesimama?
Mimi nahisi kama siko sawa.
Sasa utakuwaje upo safi, tumetoka nyumbani uko vizuri tu.
Wachukua tu mzigo, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Mambo?
Poa, umepajuaje napoishi?
Ah, nimeulizia.
Kwani unanifahamu?
Hapana.
Sasa umeuliziaje na unifahamu?
Unajua siku zote mti wenye matunda haujifichi, huwa unanukia.
Ah, karibu. Niambie.
Unajua nini? Juzi yale maneno yako yalinibadilisha sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niwe rafiki yako. Nahisi nitajifunza mengi kutoka kwako.
Ah, wow, vizuri. Ah, usijali kwa sababu napenda mtu mwelewa na anayetamani kujifunza zaidi. Ya, karibu sana.
Asante. Alafu kingine, nimekuletea zawadi.
Mdogo wangu, mbona umerudi?
Ah, nimejisikia kurudi tu kaka.
Na Abduli umemwacha wapi?
Yeye akaenda kuchukua. Mungu ni mwema.